Nukta nyingine ambayo vile vile ni very challenging, lakini it has to be like that. Uislamu ukafanya segregation, ukatenganisha baina ya wanawake na wanaume. I'm sorry to say so, even the way we sitting arrangement here, huu ni mtihani. Hii sitting arrangement iliyoko hapa ni mtihani huu. Ilipendeza wanaume wakave huku mbele, wanawake wawe nyuma kule kabisa. Huu mtindo wa kuona, tumeeleza nukta ya kwanza ile, kuona tangible reality ni hatari. Ukimtizama tu mwanamke kwa matamanio, dhambi na ni hatari, na inaibua zile hisia zilizokuwa ziko dormant. Na mwanamke akimtizama mwanamume kwa matamanio, halikadhalika vile vile. Uislamu ndugu zanguni ukasegregate, ukatenganisha, ukaseparate between male and female. Wanawake, tulisema awali, maisha ya kuchanganyika ya public na kusudia ni maisha ambayo mwanadamu yote hawezi kuepukika, lakini Uislamu haujayawacha tu hohehahe kiholela lezave yaende tu, hasha wakala. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafahamu ni hadithi maarufu alivyokuwa akiwapanga masahaba kike kiume, alipokuwa akiwaongoza katika misikiti. Wanawake alikuwa akiwaweka wapi? Alikuwa akiwaweka nyuma, backbenchers huko nyuma. Naam. Halafu ikimaliza swala, basi jinsia moja itatoka kwanza kabla ya jinsia nyingine, sio kwamba wote wachanganyike watoke namna hiyo. Hakuna katika njia inayopelekea kuporomoka kwa maadili na kushamiri vitendo hivyo vya vinavyoashiria mporomoko wa maadili kama ni maisha ya mchanganyiko ya mwanamme na mwanamke unnecessarily. Kama tulivyosema awali, Uislamu si kama umezuia watu wasitembeleane. Jamaa zako, watoto wa halo wa ami, unaweza mtu ukamtembelea, lakini ukimtembelea bila shaka hutakiwi kukaa naye faragha, na inatakiwa mwanamke amejistiri kabisa. Hata na wewe vile vile usio umekwenda pale na kibukta tu, haifai namna hiyo eti. Wote wana matamanio. Kwa hiyo Uislamu ukatenganisha baina ya maisha, yani mikutano hii ya wanawake na wanaume, wasichanganyike, wasichanganyike, ni makosa. Lakini leo ndiyo maisha ya kawaida yanaonekana hayo. It's very challenging, lakini ni hatari. Leo kama mnavyoona, tumesema watu wanakaa wanafanya discussion, kike kiume, zero distance, mili inagusana, subhana malikin nasi. Nenda kwenye public transport, you just mention it, hatari kabisa. Wewe unafikiri ni sawa sawa ile ukae na mwanamke na mwanamume hivi mmekaa kwenye daladala? Ni hatari ile, dhambi moto mmoja, na ni lazima we are human being. Sisi ni binadamu, Mwenyezi Mungu katuumba na natural instinct, zikiamshwa zitaamka tu. Utakaje vipi mwanamke na mwanamume hivi? Ha, labda we mgonjwa basi, mwanamke mgonjwa na wewe uwe mgonjwa. Uislamu umezuia haya yanayofanyika, haya si sahihi. Ndiyo zamani, kama kuna wazee hapa watatueleza, zamani ilikuwa kuna gari zile public transport ilikuwa zina seat zile, wanasema walikuwa wakitenganishwa baina ya wanawake na wanaume, hawakai namna hili tunaokaa sisi leo. Kwa hiyo leo maisha kama haya ya separation between male and female, wanawake na wanaume, leo ni maisha yanaonekana ya kawaida vyuoni, kwenye public transports, maofisini, masokoni, watu wanagusana kabisa. Ukija kwenye mashughuli yetu, sehemu za starehe, ndo kabisa usiseme. Uislamu umetenganisha jamani. Bila ya hivyo lazim kutazalishwa mambo ambapo leo tumefika pahali tumeemewa, mporomoko wa maadili mkubwa, anatafutwa nani, mchawi yuko wapi? Kumbe mambo tunayo. Kwa hiyo ndugu Muislamu, yashike hayo na jitahidi kuya control.
Kuyatenda yaliyo chini ya uwezo wako yafanye, usijikurubishie mitihani unnecessarily, ni hatari, itakuondoa kama ni mwanafunzi, itakuondoa kwenye concentration ya masomo kabisa.